Kibaha Real Estate Agency Limited ni kampuni iliyosajiliwa na serikali na kutambuliwa na wizara husika. Tunajihusisha na uuzaji wa viwanja kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama vile makazi, biashara, viwanda, yard, godown, petrol stations na maeneo mengine. Vile vile Kibaha Real Estate Agency Limited tunahusika na uthamini wa vitu mbalimbali, uchoraji wa ramani za majengo mbalimbali kwa gharama nafuu sana. Pia Kibaha Real Estate Agency Limited tunahusika na upimaji wa ardhi, mashamba na viwanja, kuuza au kununua magari, kupangisha nyumba za makazi pamoja na biashara. Ukifanya kazi na Kibaha Real Estate Agency Limited, tutakusaidia kuvipata vyote hivyo kwa muda mfupi na kwa bei nafuu. Ofisi zetu zipo Kibaha maili 1, Njueni Hoteli, ghorofa ya kwanza, chumba namba 106, au tupigie 0655889166 au 0755889166. Tunasema makazi bora kwa bei nafuu. Karibu ujionee tofauti na wengine.
Mimi yote hayo unayoyaona hayo. Umeona? Sasa mama, eneo lenyewe ndio hili hapa.
Ndio hili
Ehe, eneo ndio hili hapa. Yaani huku kote huku unavyopaona mengine yote hayo. Yaani yote haya mpaka zile nyumba zile zile. Umeziona zile nyumba? Yaani maeneo yote yale nimesimamia mimi haya.
wewe, lakini shamba la Yesu ndio umeniambia ndio hili.
Mimi hapa. Hayana tatizo. Eneo ndio hili hapa hili. Eneo ndio hili. Njoo liangalie vizuri, nikuonyeshe na mipaka mipaka. Yaani huku hakuna wasiwasi. Yaani wote wanainua maeneo huku wananiona mimi.
Samani, lakini nataka nikuulize, huku hakuna ile migogoro migogoro ya shamba nini?
Yaani mama nikwambie, toka nimeanza kuuza huku migogoro ya mashamba hakuna.
Lakini kuzuri kumetulia.
Yaani kumetulia kabisa. Umeona majumba yote watu wamelizika lizika tu wamenunua huku, hawana matatizo.
Mimi nakwambia nimekupenda.
Umeona eh?
Ha?
Sasa mama, eneo ndio hili hapa.
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe mipaka.
Ndio.
Umeona kwenye ule mti ule? Ule mkenge ule pale ule.
Ule mti pale mbele kwenye katani pale.
Ehe, ule pale. Ule pale ule wa kwanza.
Ndio.
Kwenda hivi naye mpaka pale chini. Umeona ule mwembe pale?
Ule chini?
Pale chini pale ule mwembe ule.
Ndio, nimeona.
Ehe, mpaka pale. Na huku naye unakwenda mpaka ule kwenye mti mkavu ule pale. Umeona ule mti mkavu ule?
Nimeuona.
Pale.
Pale chini pale.
Pale pale chini pale kwenye karibu na ule mti mkavu ule.
Eneo kubwa
Ule pale. Eneo kubwa sana. Na huku naye tunaenda mpaka pale tulipoanzia kuingia hapa.
pale, ina maana pale tulipoanzia kuingia.
Tulipoanzia pale kuingia kwenye hili eneo kule. Ili lote ndio la kwako.
Kweli baba, yani eneo kubwa.
Halina wasiwasi.
Samani, lakini ili eneo haijauziwa kwa mtu mwingine.
Ili alijauziwa mtu mwingine. Yaani mama, hilo ondoa shaka, huku migogoro hakuna.
Kwa sababu
Hamna migogoro hii, hamna wasiwasi. Kwa sababu nakwambia hivyo nini? Kwa sababu ili eneo lipo kwenye ramani. Umeona? Ngoja nikuonyeshe ramani. Umeona eh? Hii ramani umeiona hii? Ili eneo hili ninalokuambia ili hapa hili ndio ili hapa hili.
kweli,
Ndio hili hapa. Si umeona huu mkoroshi ndio ule pale, ule mti ninaokuonyesha huu hapa ndio ule, na ule mti mkavu ndio ule kule ndio huu hapa huu ninaokuonyesha. Si umeona huu?
ila pazuri nimepapenda
Kwa hiyo hapa hamna tatizo.
hapa labda,
Ongea tu, ongea mama, haina shida, ongea.
lakini kifupi nimepapenda, ni pazuri, pametulia.
Sasa kama umemapenda, umeshalizika, kwa hiyo hapa lililobaki sasa hivi, tuelewane, tuandikishiane kabisa, kila kitu tumalizane. Hilo halina tatizo.
Ndio. Sasa malipo yanafanyika wapi labda?
Kama malipo mimi sichukui ya cash. Sawa? Tunakwenda mpaka benki.
Ndio.
Tunaenda benki pale, unafutu kwenye akaunti pale unatumbukiza pale. Mimi sichukui hela cash mkononi.
Hapo sawa.
Sawa mama, tumeshaelewana eh?
Nimeshakuelewa, lakini niepushie hili jambo la kama kuna mgogoro wote bora uniambie.
Hapa mama, mgogoro hakuna.
Kwa sababu naogopa, nasikiaga kwenye maredio tu, kwenye ma TV, naogopa migogoro eti.
Hapa migogoro hakuna. Wote hao niliwauzia mimi hawaona majumba yale unayoona. Hakuna mgogoro.
Lakini nimekuamini kutokana na nini? Una ramani, nimekuamini.
Umeona? Hivi vinyumba zote, viwanja vyote nilivyouza, ramani yote ndio iko hapa. Hii nilokuonyesha pamoja na ile eneo ambalo unalolitaka wewe. Eneo
Nimehangaika sana kutafuta mashamba, kutafuta viwanja, lakini namshukuru Mungu nimepata.
mwenyewe si umeona kulivyokuwa kuzuri? Safi kabisa yani. Yaani huku kote huku, huku kote huku unapopaona huku.
Kumetulia.
Kote huku nimemaliza huku.
Yaani ndio
Kwambia. Kwa hiyo eneo ndio hili, nafikiri mwenyewe umeshaliona.
nimelipenda kweli yani.
Kwa hiyo halina wasiwasi kama nilivyokuambia, yani maeneo yote haya.